Vodacom, kazi ni kwako.
Tumesikia issue ya polisi, mara Bob Junior amekamatwa polisi, mara hizi hizi maneno kibao, umechukua headline kwenye mtandao, ilikuwaje?
Taarifa ya kwanza nimekuja kukamatwa na maaskari hapa, wananiambia kwamba nahusika na ujambazi na nimemteka mtu. Mimi nikawa moja kwa moja nikashangaa kivipi, wakati ni vitu ambavyo viko tofauti na mimi kabisa, yani wala sijawahi kuwa hata mgomvi kupigana na mtu katika maisha yangu au tata wote au hata kukaa na watu wauni labda tofauti na maisha yangu ambayo nimezoea kuishi. So nilipokamatwa moja kwa moja nikapelekwa kituoni usalama. Kufika pale kana na mpelelezi mkuu wa polisi wa Magomeni, nikawekwa pale, nikaulizwa kwamba kuna kijana unamjua anaitwa Jumanne? Nikamwambia mimi hapana, simfahamu. Basi ripoti tumepewa na mke wake huyo Jumanne kwamba Bob Junior Jumanne alimwaga mke wake, ni watu kutoka vijijini, tuseme kanda ya Ziwa, I don't know. Kazi yao wanayofanya ni ulimaji. Kwa hiyo yule bwana alimwaga mkewe kwamba anaenda kwa Bob Junior, na baada ya kuenda kwa Bob Junior hakupatikana tena kwenye simu. Ikiwa mimi Jumanne hakuja, hakupatikana kwenye simu sijui kuanzia tarehe 1 sijui mpaka tarehe 10, 11 mpaka saizi hapatikani. Sijui mpaka saizi au jana au juzi ashapatikana, I don't know. Kwa hiyo yule mke wake akaenda kuandika statement, mume wangu sijampata hewani toka aliponiaga naenda kwa Bob Junior mpaka sasa hivi simpate hewani. Kwa hiyo mapolisi moja kwa moja wakachukua statement kwamba huyu ni mtuhumiwa wa kwanza, kama aliaga kwenda kwa Bob Junior inabidi tumfuate Bob Junior tumuulize. Kwa aliponifuata mimi ikabidi ziende taratibu za kisheria na polisi kwenda kule mimi kuandika maelezo kwamba okay, unamfahamu Jumanne? Nikamwambia hapana, ni msanii ambaye alimwaga mke wake anakuja kwenye studio kurekodi, lakini baada hapo hakupatikana tena hewani. Nikamwambia mimi simfahamu wala simjui.
Okay.
Lakini kwa sababu sheria za polisi jinsi zilivyo na upelelezi wao wakabidi wanitie ndani. Kwa hiyo mimi nikawa niko ndani kwa kesi ambayo wananiambia kwamba mimi ni jambazi na nahusiana na wajambazi na nimemteka mtu. Lakini kwa sababu polisi pale wanafuatilia haraka, mamangu na pelelezi wa mapolisi wa usalama wakaenda mpaka Tigo wakafuatilia kwamba nishai kuwasiliana naye au kuwasiliana nao watu ambao wamemteka huyo mtu, labda mimi nishai kucommunicate chochote, hakuna. Kwa hiyo namba zangu zimeangaliwa na namba zao kama tushai kuwasiliana hakuna. Kwa hiyo nikapata dhamana kuweza kutoka, na namshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanaenda vizuri, na naomba yaishe kabisa ili na mimi pia niende kisheria niweze kuwashtaki wao kwa sababu wamenidhalilisha ikiwa mimi sifahamu chochote, na imekuwa headline Tanzania nzima kwenye blogs, kwenye magazeti sehemu mbalimbali. Nimejisikia vibaya na nilivyoambiwa pia nimejisikia vibaya, na namshukuru Mungu sihusiki nayo mambo, na ndio maana niko huru sasa.
Umekaa kwa siku ngapi kituoni?
Karibia siku moja na nusu, tuseme siku mbili, siku moja na nusu ni siku mbili. Nimekaa mule nimekuta mazingira ya tofauti sana na akili yangu ilikuwa haiko sawa. Nilikuwa naletewa chakula na mama yangu asubuhi, mchana na jioni, sikula hata mara moja. Nilikuwa nagawa watu kwa watu ambao walikuwa pale. Lakini pia nilipoingia nimepata shangwe nyingi, rais wetu kaingia hivi na hivi, so nikajihisi kwamba ni mashabiki zangu. Tofauti na watu wengine wakiingia pale wanaletwa kuchenjiwa, unajua kuna watu wa tofauti mwe. Lakini mimi nimekaa wamenishangilia, kila nacholetewa mimi nawapa wao, kwa sababu sikuwa na mood ya kula. Kwa hiyo sikula takriban siku moja na nusu, nilikuwa nashinda na maji tu, sababu nilikuwa na stress. Yani ni kitu ambacho kikubwa kwa kweli, kumteka mtu ni murder case, na mimi ni kitu ambacho sijawahi kufanya wala sijui chochote. Kwa namshukuru Mungu niko huru, niko nyumbani hapa, tuko studio Sharobaro Records.
Okay. Ni mara yako ya ngapi kukamatwa? Ni matukio kama haya?
Mara yangu ya kwanza, yani nimeogopa, nilikuwa natetemeka, sijalala siku moja na nusu. Na mpaka nimerudi nyumbani siamini, sijalala karibia siku mbili. Mpaka sasa hivi kichwa chenyewe hakiko sawa, kinaniuma sana ndani ya ubongo wangu. I'm not okay yani. Lakini namshukuru Mungu niko hapa, najihisi niko kwenye uraia sasa.